Kuna hii kwamba nimejua kanichukua picha, lakini sikutaka nitumie kwenye matangazo. Kuna sijajua, baada ya muda nimeambiwa unaonekana kwenye matangazo. Anaweza kudemand kitu chochote?
Anaweza sana kwa sababu ya yale mambo ambayo nimekuambia, kwa sababu yeye ana image right, personality right, right to publicity, vile vile yote anayo. Umechukua sura yake, yeye imani yake hapendi mambo, hataki tu vyovyote vile alivyo unavyomwona, lakini mimi sitaki kwa sababu ni sura yangu mimi mwenyewe, kwa nini ukanitoa huko? Alafu naenda kuitumia katika mazingira hayo, labda una majarida, unamtoa katika ma website, unamtoa yani yeye ana uwezo wa kuclaim, ana uwezo wa kulalamika, ana haki ya kulalamika kisheria, na kuna kosa anaweza akadai civil remedy ama ikaenda katika criminal sanction, kwamba serikali ikakutia hatiani kwa kosa hilo, kwa sababu sheria inasema hivyo kwamba ni kosa la jinai vile vile kuinfringe right ya mtu katika masuala ya copyright. Na katika copyright mtu anakuwa na hizo ambazo nimezieleza mara kadhaa, image, personality na publicity right. Kwa nini unanieneza katika majarida? Kwa nini unanieneza katika postcard? Kwa nini unanieneza kwenye mitandao? Mimi mwenyewe sitaki. Sura yangu unaitumiaje? Kwa nini personality yangu unayo? Wewe utahisi kwa mwingine akipiga picha akisimama hivi anaona raha, lakini mwingine ina hataki.
Mwajiriwa akakubali kutumiwa picha yake kwa ajili ya matangazo ya biashara. Imefikia wakati kasema sitaki tena picha yangu itumike. Kuna mipaka yoyote katika utumiaji wa ile picha ya yule mhusika?
Sawa sawa, kuna mipaka yote kwamba kama ilivyo kuna right na limitation. Tuna kesi moja kutoka katika moja kati ya hoteli zilizokuwepo Zanzibar, na kwa bahati ni chain of branding. Nafikiri hizo hoteli ziko Afrika Kusini, ziko Zanzibar, ziko na mainland Tanzania. Kuna mfanyakazi yeye ni wa reception, alipigwa picha akiwa reception, ana smile nzuri, ana tabasamu kwa ajili ya kuweka kwenye brochure za hoteli. Kwa mteja akija anaona zile brochure, miongoni mwa huduma zetu kwamba hii customer care anaonekana kwamba ni mtu ambaye anajua kujali wateja. Lakini picha ile ile ikaiwekwa katika billboards, mabango makubwa kabisa ya matangazo. Ukitokea tu Dar es Salaam unamkuta katika billboard. Hawakukubaliana vile na alilalamika. Ni kesi sisi hapa hilo lalamiko lilikuja kwetu kupitia mawakili, na mara nyingi malalamiko kama haya yanakuja kupitia mawakili ambao tuwasaidie ufafanuzi katika masuala ya kisheria wa haki na mipaka yao. Kwa hiyo tumepata malalamiko ya aina hiyo. Kwa hiyo kuna jingine pia kesi kama hiyo tuliwahi kupata, kuna kampuni moja ama taasisi moja ambayo inaendesha shughuli za sanaa hapa Zanzibar. Sitaki kutaja ni taasisi gani. Walipiga picha, walimtafuta mtu mwanamke mrembo kwa ajili ya kutangaza, kwa sababu hiyo ni annual event ama ni sikukuu, sherehe ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa hiyo walimtafuta mwanamke mrembo akamvisha Kizanzibari, akawa kasimama kashika kitu kama hivi. Ikapigwa. Na ilikuwa kuna baadhi ya wadhamini walidhamini lile tangazo, kwa hiyo lile picha ilitumika katika hiyo sherehe, ni uzinduzi, kiashirio cha uzinduzi wa sherehe kwamba tunafanya sherehe hii ya kila mwaka, kwa hiyo ile ilikuwa kama symbol. Lakini vile vile kuna kampuni ambayo ilidhamini, kwa hiyo ilimweka katika baadhi ya mabango yake barabarani na juu jina la ile kampuni ya biashara ambayo iko Zanzibar vile vile, haikuwa tatizo. Lakini baadaye kuna kampuni nyingine ni service provider, watoa huduma wa shughuli nyingine, wakaja wakaichukua ile picha, walitengeneza kalenda, kwa hiyo wakaitoa katika kalenda zao. Sasa yule mwanamke akalalamika, na yeye alipolalamika akaenda kwa wakili wake. Alipokwenda kwa wakili wake akalalamika, na yule wakili wakaiandikia hii kampuni. Sasa huyu itakuwa ni third party, mtu mwingine. Kwa nini mmeitumia picha yetu kwenye kalenda? Na wakati huyu yeye alikubaliana na kampuni fulani ambayo inafanya hizi shughuli, wewe umeipataje hii picha? Kwa malalamiko yale sasa, na yule mwenye ile kampuni ya kutoa huduma akaenda kwa wakili wake. Sasa huyu wakili wake mwingine ndio ambaye alitujia sisi kupata ufafanuzi. Huyu yeye msingi wake wa hoja zake alisema kwamba akaitoa katika public domain. Public domain manake kwenye haki miliki, ukiambiwa kazi iko kwenye public domain manake ama muda wake wa ulinzi umekwisha. Mfano wa nyimbo kwa Zanzibar, nyimbo za Siti Binti Saad. Kwa mujibu wa sheria ile ya mwaka 56 zilikuwa zikilindwa miaka 25 baada ya kifo chake. Bila shaka sasa hivi nyimbo ziko kwenye public domain, kwenye matumizi ya jamii. Mtu yoyote anaweza akatumia, lakini pia ziko chini ya competent authority ambayo ni Baraza la Sanaa. Mtu kutoka nje anapotaka kutumia, Mzanzibari yote anaweza akatumia, lakini ukitoka nje ukitaka kutumia lazima upate kibali cha Baraza la Sanaa. Kwa hiyo public domain au kazi ambayo hailindwi kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa hiyo mtu yote anaweza akatumia. Sasa ile akasema nimeipata kwenye public domain, kwamba kaipata kwenye website. Na tukajenga ile hoja. Sasa katika mazingira kama yale, ile kampuni ya kwanza na yule mwanamke walivyokubaliana, hapakuwa na tatizo lolote, kwa sababu Wao walikubaliana na alilipwa kiasi cha makubaliano. Kwa hiyo mmiliki pale ilikuwa ni ile kampuni, pamoja na kwamba kiutaratibu mmiliki ni yule mpiga picha, lakini kwa sababu yule mpiga picha naye alilipwa na ile kampuni. Lakini sasa malalamiko ya huyu kusema kwamba iko katika public domain, na hilo kosa jingine ambalo watu mara nyingi wanalifanya. Mnaweza tu mkawa katika shughuli hata pengine za harusi, alafu mtu akazitia kwenye mitandao, zikasambaa zikasambaa zikasambaa, ni makosa, unaweza kulalamikiwa vile vile. Au sasa hivi kuna huu utamaduni, watu wanakwenda kwenye harusi wanachukua picha kwenye simu, wakisha wanatoa CD, wanauza pia picha za nini, CD za harusi pia ipo. Kwa hiyo mipaka ya makubaliano inakuwepo kwamba tumekubaliana picha yangu itumike katika mazingira haya. Ukivuka mazingira yale, yale makubaliano yanakuwa sumu kwako.